يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين.
Ni asubuhi nyingine tena, ni kwa mara nyingine tena kumekucha, na hapa ni Majengo katika mji wa Dodoma ambako tumeingia toka jana, na kama ambavyo nimekujuza mpenzi mtazamaji, tutakuwa na ratiba ya kuzunguruka mtaa hadi mtaa. Hapa kuna kijiwe, kuna ndugu zangu hapa wakipata gahawa asubuhi asubuhi kuchangamsha ubongo, lakini hapa wako na wazee wangu wengine ambao wametulia wakijaribu kubadilishana mawazo moja na mbili, wengine wakipata tangawizi. Tutazungumza nao hapa katika kijiwe hiki mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kufahamu. Mada yetu haitotoka mbali, na moja ni kuhusiana na mwaka mpya wa Kiislamu, lakini nataka nikuulize maswali yanayohusiana na sisi wenyewe. Hivi inapozungumzwa mwaka mpya wa Kiislamu, wewe unaelewa nini?
Naelewa ni kama ni kalenda ya Hijiria ambayo ni kalenda ya Hijiria, ni mwezi tarehe 1 ya mwezi wa kwanza katika kalenda ya Hijiria.
Hivi unaujua mwaka mpya wa Kiislamu?
Hapana, sijui, siwezi kujua kwa kweli.
Bwana sasa Meja, unajua wewe jina lako la Kiislamu Majaliwa.
Naam. Naam.
Mimi bana nina swali hapa nataka niulize kimya kimya watu wasisikie. Hivi unavyosikia mwaka mpya wa Kiislamu, wewe unaujua?
Sasa yaani unajua kuna vitu vingine mzee.
Hili swali inahusiana na dini yako ile mwaka mpya wa Kiislamu.
Mwaka mpya wa Kiislamu umepita juzi tu hapa.
Tuko mwaka gani?
Sasa wanaofuatilia hizo kalenda hizo ni watu ambao wako msikitini muda wote shehe. Mimi siwezi kudanganya.
Basi tuko mwaka 1445. Hiyo nimekupa ya chini chini. Okay, kuna mwezi unaitwa Muharram. Wewe ushawahi kusikia?
Mwezi Muharram. Nishawahi kusikia, lakini sasa hivi vyote hivi unaniuliza maswali ya watu waliosoma mambo ya dini hayo shehe.
Haya, sawa basi. Okay, nitajie mtoto mmoja wa Mtume. Mtoto mmoja tu. Unajua Muislamu unajua. Na unaona udevu unapepea kabisa wa Mtume kabisa ule ule wenyewe.
Sasa ndio suna za watu ambao wakusoma hizi.
Katika historia ya Kiislamu kuna mjukuu wa Mtume ameuawa kinyama, lakini ameuawa akiwa anapigania ubinadamu na utu. Hebu naomba lielezee hili swala la mtu kuuawa kwa ufupi tu. Hili swala la mtu kuuawa akiwa anatetea ubinadamu lina nafasi gani katika jamii?
Hilo swala lina nafasi kubwa sana, maana kwanza ni fundisho kwetu sisi.
Sawa sawa.
Ndio tujifunze, maana siku zote wanakwambia mtu anayekufa akiwa anapigania labda amani, anapigania swala fulani lenye mafanikio, ina maana yule ni kajitoa jihadi. Ina maana acha mimi nife, lakini nyuma ya kifo changu kuna jambo nawaachia watu waji.
Kwanza wewe kwa upande wako, ukiachana na mashia wanaosema, wewe kwa upande wako hili likoje? Lina ukweli?
Ukifuata historia inaonyesha hivyo kwamba Hussein ibn Ali katika mwezi huu aliuawa. Ukifuata historia inasema hivyo. Aliuawa na nani, kina nani walisababisha, hilo ni jambo jingine, lakini ukweli ni kwamba aliuawa katika mwezi huu.
Sasa hivi tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu. Huu ndio mwezi wa kwanza, ni mwezi wa Muharram, ni mwaka 1445. Ndani ya mwaka huu ndugu zangu, kuna matukio ya aina tofauti yametokea. Miongoni mwa matukio mazito yaliyotokea ni matukio ambayo ni tukio ambalo lilimuhuzunisha Bwana Mtume Muhammad mpaka akalia. Ni tukio la kuuawa kikatili mjukuu wake al-Imamu al-Hussein ndani ya mwezi huu. Imamu Hussein ni nani? Ni mjukuu wa Mtume, ni familia ya Mtume. Bwana Mtume alikuwa na binti anaitwa Fatima, alimuozesha Imamu Ali, ndio akapatikana huyu Imamu al-Hussein na kaka yake Imamu al-Hasan. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu, katika masiku haya ya sasa hivi, ni katika masiku ambayo familia ya Mtume kiujumla ilipata mateso na kunyanyaswa na wale watu ambao walikosa maadili, wale watu ambao walijivisha mavazi ya Uislamu lakini hawakuwa Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, Imamu al-Hussein na familia ya Mtume ilipambana kuyaweka maadili sawa, lakini ilifikia kipindi Imamu al-Hussein akaona kufa kwangu mimi ndiyo kubaki kwa Uislamu, kufa kwangu mimi ndiyo kubaki kwa maadili. Lakini kubwa zaidi, ukiisoma historia vizuri, wao walikuwa wakipambania maadili, na ukisoma vizuri tukio utakuta familia ya Mtume wale mabinti walikuwa wakivuliwa hadi hijabu, wakipigwa, wakiteswa, wakiekwa vibaya vibaya waonekane miili yao, hali ya kuwa kipindi cha Mtume hawakuwa hivyo. Ndugu zangu, mwaka mpya wetu wa Kiislamu huu Ni mwaka ambao na ni mwezi huu ambao tunatakiwa tufurahi, lakini wengi wetu hatupo katika furaha kwa sababu ya matukio kama haya ambayo yametokea ya kuuawa kikatili mjukuu wa Mtume, kukatwa kichwa chake, kudhalilishwa familia yake. Na ndio maana Waislamu wengi unakuta wapo katika huzuni na hawapo katika furaha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya mashala mazima ya Husaini kuuawa, kama nilivyotangulia kusema, mimi ni ahli sunna wal jamaa, naongea kama mtu ahli sunna wal jamaa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wal jamaa.
Siko katika tarika ya Shia, walakin tarika ya Shia wako sawa na wamesimamia katika history ambayo haiwezi kufutwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Na huyu Hasan Hussein tofauti na masahaba wengine ni kubwa. Kwanza wao ni Ahlul Bait.
Okay, sawa sawa.
Moja kati ya tofauti ambayo watu wafahamu, hawa ni watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na miongoni mwao kuna hadithi nyingi Mtume sallallahu alayhi wasallam alieleza ubora wao na ubora wa watu wengine, licha kwamba sote ni Waislamu na wote ni masahaba. Moja kati ya hadithi hizo asema Habibi Mustafa, Fatima binti Rasul ni sehemu ya mwili wangu mimi Muhammad sallallahu alaihi. Hii hadithi Ahlus Sunna wal Jamaa wanaikubali. Atakayemuudhi Fatima amemuudhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atakayemuudhi Muhammad amemuudhi Mungu.
Asante. Sawa sawa.
Sasa na kuanzia mbali ili uweze kujua ule ubora wa hawa watu na watu wengine. Kwa hiyo fitna kubwa, ndio maana akasema ni mashala marefu, tatafutana siku nyingine.
Asante. Sawa sawa.
Fitna kubwa hatuwezi kuizungumzia kwa hapa.
Okay, ni kweli.
Fitna kubwa kifupi ilianza siku aliyokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku ile ile kabla Mtume hajazikwa, fitna ilianzia pale, na pale ndio akapatikana makundi ya Kishia na mengine.
Bana, mambo mazito haya.
Kwa hiyo haya mambo mazito, lakini al-asir kushia si tatizo, hal sunna si tatizo, lakini watu wajifunze yale makundi yalipatikana wapi siku alivyokufa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ndio siku fitina ilinyanyuka siku ile ile kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam hajazikwa.
حسين حسين حسين.